7 mwaka 2024 kwenye overtime ya Ambwene Online TV.
Yep.
Chati za Tanzania wameweza kuzungumzia ngoma zilizofanya vizuri sana mwaka 2023. Naitwa the best boy B boy K Madini, niko na mtu mzima hapa, au sio?
Wizo. Jambo fulani hivi linakuwa safi, unajua?
Yeah.
E bwana, washikaji wameweza kuraise hizi vitu kwa sababu unajua huwa tunatamani sana tujue ni nani ambaye anashika namba moja, ngoma gani ambayo imefanya vizuri kwa mwaka. Lakini washikaji Charts Tanzania wameweza kufanya jambo fulani hivi ambalo limekuwa linatuletea manufaa kwa upande mwingine, sio? Unajua
Yes, of course.
nyimbo za Tanzania zilizofanya vizuri 2023, nani ni namba moja?
E bwana, namba moja kupitia mwaka 2023, huyu anaitwa Harmonize Konde Boy, ngoma inaitwa Single Again.
Yeah. Hii ngoma mimi niliifahamu sana kwa sababu ni ngoma ambayo ilipendwa sana, umeona bana.
Yes.
Ya, kwa hiyo hii ngoma imeweza kuchezwa sana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Town, TikTok, Instagram, watu wamekuwa wakiitumia sana kwenye clip fupi. Kwa hiyo nikaona hii nyimbo lazima imfikishe mshikaji mbali.
Yes, katika chati za Tanzania ngoma namba moja ni Harmonize Single Again, ambapo kwenye YouTube wao wana milioni 33.8,
Lakini Boomplay ni 43.1 milioni.
kwenye Audiomack wao ana milioni 9.6 milioni.
Yap, lakini Spotify kule kuna milioni 8.8.
Jumla ana jumla ya viewers milioni 95.3 milioni. Huyu ni Harmonize wa Single Again. Twende kwenye namba mbili hapo.
Lakini before bana, wanakwambia hivi, kama unashindwa kumpenda mtu basi jitahidi usimchukie.
Yes. Yeah.
How I talk this.
Yes.
Mshikaji alikuwa na gumzo sana na watu wengi sana kwamba jamaa anafanya vibaya kufanya hivi, lakini mshikaji kitu ambacho anakifanya jamaa yuko vizuri sana kwenye sauti.
Ndio. Nakubali kupitia hilo.
Umeona, na ni mshikaji ambaye anaweza katunga nyimbo nzuri.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo shout out my man, my brother Harmonize.
Yes. Kwenye namba mbili hapa tunakutana na Enjoy ya Jux.
Kwake Jux, yeah.
Of course, yuko na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo yeye kwenye YouTube amefanya mauzo ya viewers milioni 63.7.
Kule YouTube, okay?
Yes.
Lakini kwenye Boomplay ni milioni 11.8.
Audiomack ana milioni 7.4.
Spotify mwanangu ameshika milioni 5 hivi.
Na tukiangalia jumla hapa ana jumla ya viewers milioni 87.9.
Lakini hivi malipo yao yanakuwa ni makubwa sana. Unajua kukusanya hizi milioni ni malipo makubwa sana.
Yeah.
Umeona bana?
Malipo ni makubwa sana, lakini wana deserve kukipata hiki kutokana na investment wanazoweza kuzifanya, kwa sababu wanaweka hela nyingi sana.
Okay.
Lakini pia tunashukuru kwa sababu kufanya vitu vikubwa, wamefanya mziki wa Tanzania uende nje.
Sahihi.
Tunasikika ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, mpaka nje ya Afrika pia.
Kinoma noma. Namba 3 bwana ni Diamond Platnumz all the way kutoka Dar es Salaam Tanzania.
Twende namba,
Woo! Haha, yatapita.
huyu anaitwa Simba. Kwenye YouTube ana milioni 49.2.
Lakini kule Boomplay ana milioni 24.7.
Audiomack Diamond Platnumz ana milioni 3.9.
Spotify ana milioni 2.9.
Hapa jumla tunapata milioni 80.7. Diamond Platnumz yatapita ndio imeweza kufanya mauzo hayo.
Yeah, okay.
Twende namba 4 hapo.
Namba 4.
Yes.
Mahaba Alikiba King.
Yeah.
King of Music.
Legend wa muziki wa Bongo Flava ndani ya Tanzania, kitambo sana kwenye game.
Hatari sana, hatari sana, kinoma noma.
Of course bado anazidi kuwa legend kwa sababu ukiangalia way back tangia ameanza muziki mpaka sasa ni makubwa ambayo ameyafanya.
Yeah.
Na ukilinganisha na wasanii wengine ambao washafanya makubwa sana, lakini kwa sasa kwenye game kama wamestaki hivi, wamesizwa, wanajitahidi kutoa ngoma lakini bado hawawezi kufika hizi level za generation ya sasa.
Yeah. Yeah, okay. By the way mshikaji, hii ngoma alifanya lyrics tu kule YouTube, alifanya lyrics na tukawa tunasubiri video.
Ndio.
Bwana iliisha hivyo hivyo, nikasema Alikiba ana mambo mengi.
Ana mambo sana. Si unajua yule mtu ni mtu adonkea sana. Sometimes huwa ajali.
Ajali kabisa bana.
Anafanya vile anavyojisikia yeye.
Twenzetu kule YouTube.
Yes, YouTube kule na milioni 22.7.
Lakini Boomplay bana ana milioni 41.8.
Tukija kwenye Audiomack ana milioni 2.8.
Spotify ana milioni 1.7.
Hapa jumla anakuwa na milioni 64.
Sawa, namba 5.
Yes.
From Jay Melody.
Huyu ngoma inaitwa Sawa, Jay Melody of course.
Yeah, okay.
I say yuko vizuri sana kwenye game, anajitahidi, anapambana.
Mpambanaji, yeah. Okay.
Ukiachana na mambo ya skendo skendo, hana kazi yake nzuri. Watanzania wanamsupport na tuzidi kumsupport kwa kazi nzuri anazozifanya.
Okay.
Of course kwenye YouTube Jay Melody ngoma ya Sawa ana milioni 21.6.
Yeah, okay. Lakini kule Boomplay ana milioni 41.
I say mauzo hapo yamekuwa ni makubwa sana ukilinganisha na YouTube.
Okay. Kule Boomplay, of course.
Nafikiri hiyo ngoma inalingana na Mahaba. Mahaba naye kwenye Boomplay ana milioni 41.8, no?
Oh, okay.
Wamepishana hapo.
Zimepishana point fulani
Ndio. Kwenye Audiomack ana 309,000.
kwenye Audiomack, okay?
Yes.
Lakini kule Spotify ana milioni 1.9.
Of course jumla hapa ana milioni 64.8. Huyu anaitwa Jay Melody, ngoma inaitwa Sawa.
Washikaji wanapiga pesa, eh?
Sana kabisa.
Okay. Lakini bana, tena tena Jay Melody tena, eh?
Jay Melody ana balaa namba 6 hii, Jay Melody ana balaa.
Okay.
Kwenye chati za Tanzania namba 6 tena imeshikwa na Jay Melody ukilinganisha na namba 5 pia imeshikwa na Jay Melody, namba 6 Jay Melody.
Okay. Nitasema.
Yes, mauzo ya YouTube yeye ana milioni 23.1.
Lakini kule Boomplay bana amekusanya milioni 33.5.
Kwenye Audiomack hajafanya mauzo yoyote.
Sijajua kwa nini, eh?
Nafikiri hii ngoma hajaitambulisha kwenye Audiomack.
Eh. Lakini kuna ile namna ambayo ukiposti sehemu moja ngoma inaweza ikaenda kwenye mitandao yote ya kijamii. Hapa imekaaje hapa?
Sasa hapa nafikiri kwamba IT wake kuna vitu inawezekana kwamba alifeli.
Eh.
Lakini sidhani kama hakuhitaji kufanya mauzo.
Okay.
Kila mtu anataka maokoto.
Lakini it means Audiomack mshikaji angekuwa na chochote hapa.
Yes. Ni uhakika.
It means angekuwa juu zaidi, si ndio?
Ni uhakika kwa sababu ukiangalia ngoma ya Sawa Jay Melody, mauzo yake kwenye Audiomack ana 309,000.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kama na huku pia angeweza kuintroduce, lazima angekuwa na maokoto ya aina yoyote, lazima.
Okay. Eh. Lakini inaonekana hajainvest sana kwenye Audiomack huko, eh?
Yeah, of course nafikiri hata mauzo yako tofauti sana, yako chini sana.
Okay.
Ndio. Okay, kwenye Spotify ana milioni 1.2.
Yeah. Lakini mauzo yote kwa ujumla ana milioni 57.8.
Ametisha sana mzazi.
Metisha sana mzazi.
Hiyo ni kizazi zaidi. E bana, ni Ambwene Online TV, ni chati za Tanzania, tunaangalia ngoma 10 zilizofanya vizuri sana mwaka 2023 na namba 1 tumesema ni Single Again, namba 2 Enjoy ya Jux na Diamond, namba 3 ya Tapita Diamond Platnumz, namba 4 Mahaba, namba 5 Sawa Jay Melody, namba 6 Nitasema Jay Melody.
Kinoma noma, eh?
Twende namba 7.
Anaitwa Zuchu.
Yes.
Utaniua.
E bana, noma sana.
Hatari sana bana, eh?
I say huyu tunaweza tukasema kwamba ni legend au tuseme kwamba
Ah, hawezi kuwa legend huyu bana.
kwa wasanii wa kike. Kwa wasanii wa kike umeona wamesimama wamba hapo juu. Alafu naye kajipachika hapo kwenye namba 7.
Yeah, of course tunaweza tukamuita, tumuitaje huyu?
Huyu tumuite Queen wa Bongo Flava.
Queen. Queen wa Bongo Flava, Malkia wa Bongo Flava.
Au kama tutakuwa tunamtenga Nandy.
Yeah. Nandy.
Inakuwaje Nandy anashindwa kutembea kwenye chati za kwenye 10 bora hapa za Wamba? Shida nini?
Lakini Nandy mwaka huu bana tusimuonee sana kwa sababu tunajua alikuwa na familia sana.
Okay, familia sana. Mzee Billnass pale, mzee wa maokoto.
Alikuwa, yeah, mtoto alikuwa anakuwa bado, kwa hiyo hakuinvest sana kwenye game ya muziki.
Okay. Zuchu bwana ana milioni 19 kwenye YouTube.
Lakini kule Boomplay ana milioni 27.6.
Audiomack ana milioni 3.3.
Spotify ana milioni 1.3.
Jumla Zuchu ana milioni 51.2. Ametisha sana.
Woo! Diamond Platnumz again, namba 8.
Naona ameamua tena kwamba asikae kizembe, aingize ngoma nyingine tena.
2023 Zuena namba 8.
Yes, ndio. Aisee, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana.
Yeah, ni ngoma ambayo ilisikilizwa sana.
Mtaani ilikuwa ni wonderful. Zuena, kila mtu Zuena. Au sio?
By the way, mshikaji anatisha kinoma noma.
Sana mzee wangu. Kwenye YouTube Zuena Diamond Platnumz ina milioni 27.9.
Boomplay 14.3 million.
Audiomack ana milioni 1.6.
Spotify ana 500,000 na 588,000.
Aisee, ametisha. Jumla ana milioni 44.4.
Hatari sana.
Namba 9 tunakutana na Hani. Huyu bwana Zuchu tena again, si ndio?
Kibao chake Zuchu, eh? Okay.
Bwana wa WCB hao siwaelewi.
Hatari WCB sio watu wazuri.
Alafu kwa nini wanakuwa wao saizi wao, yani hii kapo kama kapo sielewi vipi?
Wapambanaji. Wapambanaji sana, ni watu ambao wanajituma.
Au sio?
Tusiongee maneno mengi kwa sababu tunajua maelekezo fulani yanahitaji.
Nakubali.
Ni washikaji wanajituma, angalia hata nyimbo zao zinatoka baada ya muda gani, umeona bana?
Like wanatisha sana.
Wanatisha.
Bana kwenye YouTube ana milioni 24.4.
Lakini Boomplay na milioni 12.4.
Audiomack ana milioni 2.2.
756K kwenye Spotify.
Jumla ana milioni 39.8.
E bwana, lakini kabla hatujamaliza sijaona mambo ya hip hop mtu yoyote ambaye ameshika chati hapa. Hivi unahisi kwa nini hip hop imekosa kipaumbele?
Hip hop haijakosa kipaumbele. Nafikiri kitu ambacho wana hip hop wanatakiwa kukifanya, wanatakiwa wawe creativity.
Yeah, okay.
Watanzania wanapenda ubunifu na kila siku mambo yanabadilika. Kwa hiyo hizi hip hop pia inatakiwa zitengenezwe na zenyewe mfumo ambao zitafanya Watanzania waweze kuzisikiliza kwa kasi na wazipende kwa kasi sana. Lakini bila kufanya mabadiliko binafsi, nafikiri kwamba itakuwa ni ngumu sana.
Yeah, okay.
Watu saizi wanataka mziki laini, yani hata
Ile mziki laini ile, ule ambao hauhitaji mambo mingi sana kuendelea kufikiria, sio?
bwana, tukiangalia kwa mfano dogo fulani hivi anaitwa Kontawa.
Okay. Yeah. Ah, Kontao, yeah, of course.
Nafikiri unaona mziki wake anavyopeleka, kama ni mgumu fulani hivi, kama ni mlaini, kama ni mashairi fulani.
Alafu mshikaji mziki wake ni kama story.
Yes.
Unajua mshikaji alipokuja kuwini anafanya mziki ni laini lakini amepeleka kwenye hip hop. Huo ni ubunifu.
Kwenye hip hop. Sahihi.
Mshikaji ni mbunifu, ametengeneza kitu fulani hivi ambacho akikifanya kinakuwa ready kwa kila mtu.
Ndio.
Umeona bana?
Yes. Tumalize na namba 10 hapa.
Rayvanny inaitwa ngoma yake inaitwa Nitongoze.
Aha. Bana Rayvanny naye pia hajacheza mbali, ameshika namba 10 kwenye charts za Tanzania.
Dub. Yeah, of course.
Ngoma 10 zilizofanya vizuri mwaka 2023. Kwenye YouTube ana milioni 14.1.
Moja kwa moja Boomplay ana 18 million.
Audiomack ana milioni 2.8.
Lakini kule Spotify mshikaji ana milioni 1.7.
Jumla ana milioni 36.6. Bwana, asante sana msikilizaji ambaye unasikiliza Ambwene Online TV.
Right now.
Hizi ni chati za Tanzania kwenye overtime ya Ambwene Online TV, nyimbo za Tanzania zilizofanya vizuri mwaka 2023. Naitwa The Best Boy B Boy K Madeni. Nipo na
Wizo wa watu. Bana, shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa from scratch up to now. Niseme hivi, shout out to my brother kutoka kule Mbeya. Nadhani mnatuona hapo, sio? Iko poa sana bana, mnao listen. Mimi nikwambie no more remains here. We going to say out. Yeah.